Chadema hairuhusiwi kuwa na vifaa vya kijeshi au kuwa na vifaa vya upelelezi. Nani amewaruhusu Chadema? Kwani kile ni chama cha upinzani? Sheria haziruhusu. Haziruhusu. Unakuwaje na vifaa vya kurekodia vya kijasusi chama cha siasa? Ni kosa. Ni kosa kubwa. Sasa Lema lazima aelewe hivyo. Yaani hawezi kuripoti kwa sababu makamu wa rais anakaa hapo jirani, basi ndio kwamba tukio serikali inalijua. Nimetaja watu waliotekwa. South Africa ni kati ya nchi zilizopiga hatua kubwa sana kwenye mambo ya security. South Africa wanatengeneza hadi silaha, vifaru, masilaha makubwa na makamera yanayoweza kunasa umbali mkubwa. Lakini zaidi ya wafanyabiashara wanne wametekwa na mpaka leo wengine wameachiwa, wengine hawajaachiwa. Ni South Africa. Scotland Yard ni kati ya taasisi za kipelelezi ambazo ni kubwa na muhimu sana duniani hapa. Lakini ubinti mwaka wa 11 hajaonekana. Sasa wakina Lema lazima wawe wa kweli. Kitu ambacho kinanisikitisha sana, wana kundi lao. Kwa sababu baada ya kile kikao chao cha tarehe 15 walikubaliana na baadhi ya watu. Mmoja wapo ni Ansbert Ngurumo. Ngurumo yuko Finland. Ngurumo akatweet akasema kwamba wale jamaa wanataka trilioni 2 fedha ya Tanzania wamwachie Mo. Ulikuwa ni upotoshaji mkubwa sana. Na mimi sielewi kwani kule Finland hatuna balozi wa Kitanzania kule? Huyu Ngurumo si atafutwe huyu? Si Tanzania iandika hata barua kule Finland? Kwa nini anaenda kupotosha huko nje? Kwa sababu kuna matukio yanafanyika yeye, kwa sababu alienda kule kama mkimbizi. Ngurumo nani alitaka kumteka haijulikani. Anaenda kule akaitia press conference, mimi nataka kuuawa Tanzania, anataka kumuua hajulikani. Leo Mo katekwa, anapotosha kwa sababu ni mkakati. Watanzania lazima mjue huu ni mkakati. Ansbert Ngurumo alimforwardia Mange Kimambi. Mange Kimambi naye akapost the same story kwamba wale jamaa wanahitaji hela. Si ni uongo huo? Na huyu ni mkimbizi huko Marekani. Zitto Kabwe akatweet. Sasa mimi nadhani kuna haja ya msingi sana. Yaani serikali hii ni kubwa sana. Yaani haiwezekani watu wapuuzi sana kama kina Ansbert Ngurumo, kina Mange Kimambi wanauza miili Marekani, wanakuja kupotosha vitu vya kijinga hivi. Kwani sisi na Marekani tuna matatizo? So hatuna matatizo. Wa apply kama balozi, wa apply Marekani, wamwambie Mange aje Tanzania ama mkamate. Kwa sababu Marekani wao wakiwa na mtu hapa anamuhisi ovyo ovyo, sio anakuja kutuomba. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania tuombe serikali ya Marekani tufuate hatua za kimataifa, Mange Kimambi akamatwe. Kwa sababu haiwezekani vitu yani tukio linatokea wanaanza kutaka kuunganisha doti na rais wetu. Na mimi nilisema kwamba mtu yoyote anayemgusa rais wetu mimi nitamshambulia tu, kwa sababu mimi naona nashambulia kwa data. Sikurupuki kama Lema. Mimi naenda kwa data. Watu yani wewe fikiria katekwa mtu. Sasa wanaanza kusema iko ipi, si alikuwa karibu na hapa, alikuwa karibu na hapa. Hii yote ni kutafuta, ni kufanya siasa ambazo hazina tija. Hizi siasa hazina tija. Na mimi narudia tena, wakina Lema lazima wajipange wanapokuwa wanataka kufanya siasa zao za ovyo. Wajipange. Kwa sababu chama chao 90% ya watu waliohama Chadema wamekuja upande huu wa chama hicho kingine, chama tawala. Mimi ni rafiki zangu na mimi nina mambo makubwa ya Chadema. Labda niwaambie tena, mimi nitafanya press conference kubwa nikiwa na watu wawili wa Chadema muhimu sana. Watakuja kuongelea matukio yote yanayofanywa na Chadema. Walikuwa ni viongozi wakubwa ndani ya Chadema. Kwa hiyo msifikirie mambo tunaongea ongea tu. Yaani Mbowe lazima ajitafakari, lazima ajiangalie. Ben Saanane alikwenda kusoma India. Ben Saanane kule India alifanya tukio, aliua mtu kule. Amerudi huku. Yaani alikuwa anasoma, wamemfukuza kule India. Amerudi huku akiwa Chadema hapo.
Ben Saanane ukiambiwa kwa nini alipotea, mtashangaa. Watanzania mtashangaa. Na ndio maana mimi naomba polisi kwa nia njema kabisa kabisa wawaita hawa jamaa, wawahoji, bwana, mbona nyinyi mnamiliki wengine mabastola mawili, wengine hizo ni za nini? Kwa sababu haiwezekani nchi kama hii imetulia, mtu anakurupuka tu anasema kwamba Tanzania sio salama. Tanzania sio salama. Tungekuwa Lema alipataje nafasi ya kwenda kuongea kama Tanzania sio salama?
Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.